Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umeturn on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara inaendelea kurindima katika viwanja mbalimbali, na ikiwa ni michezo ya ukingoni mwa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Siku ya leo ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 5 mwaka wa 2022 kulikuwa na michezo miwili ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo ilikuwa inachezwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Biashara United dhidi ya Young Africans na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Dodoma Jiji dhidi ya Namungo Football Club. Na michezo hiyo yote imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza, Biashara United walikuwa wakiwakaribisha Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo huo umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Goli la kwanza walianza kuongoza Young Africans kutoka kwa Fiston Mayele dakika ya 75 katika kipindi cha pili ndiyo Young Africans walipata goli la kwanza, na Biashara United waliweza kusawazisha kutoka kwa Collins Opare dakika ya 78 na mchezo ukawa umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezo wa pili ulikuwa ni wa Dodoma Jiji wakiwakaribisha Namungo Football Club. Mchezo huo umemalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Biashara United, goli lililofungwa na Hamisi Mcha dakika ya 24 kwa mkwaju wa penalty kipindi cha kwanza, na mchezo huo ndio umemalizika hivyo na matokeo yake ndiyo yapo hivyo. Kama ilivyo kawaida, basi michezo ya ligi kuu inapokuwa ikichezeka na matokeo yake yanapokuwa yametoka, basi kama kawaida msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa tunakuletea. Na kama ilivyo kawaida, mwaka huu wa 2022 ni timu 16 tu ambazo zimeingia katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 64. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 51. Nafasi ya tatu inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 37. Nafasi ya nne inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 36. Nafasi ya tano inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 35. Nafasi ya sita inashikwa na Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 33. Nafasi ya saba inashikwa na Mbeya City Football Club, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 32. Nafasi ya nane inashikwa na KMC Football Club, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 31. Nafasi ya tisa ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 26 wakiwa na alama 31. Nafasi ya 11 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 28. Nafasi ya 12 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 14 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 24. Nafasi ya 15 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 24. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ni Mbeya Kwanza Football Club, wao wamecheza michezo 25 wakiwa na alama 21. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa baada ya mzunguko wa 26 kuanza. Young Africans vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa wanahitaji alama 3 tu katika Michezo minne ambayo imesalia ili kuweza kutangaza ubingwa, kwa sababu Young Africans wakifikisha alama 67 hakuna timu ambayo itacheza michezo yake yote, hata ikishinda haitaweza kuifikia Young Africans alama 67 ambazo wako nazo. Hata Simba Sports Club hapo walipo wana michezo 25 wakiwa na alama 51. Hata wakiweza kushinda michezo yote ambayo wako nayo hawataweza kufikia alama 67 ambazo wako nazo Young Africans. Na huo ndio mwenendo wa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa, Young Africans kuelekea ubingwa kwa kubakiza alama 3 tu katika michezo minne ambayo imesalia ili kuweza kutangaza ubingwa na kuupokonya ubingwa huo kwa bingwa mtetezi Simba Sports Club ambaye aliuchukua kwa miaka 4 mfululizo. Nini maoni yako juu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara jinsi ilivyo mpaka hivi sasa na michezo ya mwishoni inazidi kuwa ya moto kweli kweli? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.